Bila shaka ni katika ukumbi wa Swala Kuu Ijumaa ya leo tarehe 1 mwezi wa Machi, msikilizaji. Na kwenye Swala Kuu ni story nilikuwa nasikia kuwa yani mume na mke. Najua kuna mtu nisikia juzi akisema kwamba kama kuna kitu kikubwa kimeharibu mahusiano na ndoa katika ulimwengu sasa hivi ni hizi simu zetu na mitandao ya kijamii. Hasa kuna mke na mume ambao waliona kwamba kwa kweli truly, truthfully wakiangalia social media imewaharibia sana ndoa yao. Wakaketi wakajadili, wakasikizana, sasa sisi sote tutoke social media basi. Mke akawa ni mke akajitoa yeye, akasema akafunga page zote akatoka. Anasema kwamba aligundua kuwa mume wake kumbe hajatoka, alimhadaa. Yeye amejitoa kwa social media, lakini mume amebaki pale ngangari tena. Ngangari tena anajiuza, anauza sera kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Anasema kwamba anahisi kana kwamba mume wake alimhadaa, akaweka ukora, akamdanganya.
Ni wakati wa Swala Kuu.
Unasikia sasa? Anasema kwamba tulikaa chini tukaelewana, tukaanza tukagundua kuwa kama kuna kitu kikubwa, kuna adui mkubwa kwa ndoa yetu ni hizi social media. Tunakula pale, mume ako kwenye meza na simu yake, mke kwenye meza na simu yake. Wakiingia kule chumba kingine simu tu, popote pale simu tu. So hakuna kwamba uhusiano wao kidogo umezorota. Haina ile moto walikuwa wanafikiria hapo awali. Wakaamua kwamba you know what, let's just get rid of social media so we can build our relationship. Mke nani akatoka kabisa. Anasema kwamba nagundua huyu jamaa kumbe bado wako pale yeye. Tena anang'ara kweli kweli kwa social media. Makubwa mrege nafuu rafiki. Naomba useme nami kwa 22106 ama kwa Twitter at Radio Citizen FM. Pigie simu kwa 0722200730 ama 0733330015. Rafiki, unasemaje jamani?